Years since the promulgation of the Constitution, activists in Mombasa say there is little to celebrate. The lobby groups condemned what they termed as blatant violation of the supreme law, citing killings of Gen Z protesters, police brutality, abductions and rampant corruption by governors and other leaders. They are calling on President William Ruto and his administration to uphold and respect the Constitution, warning that the gains made since 2010 risk being eroded.
Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri. Leo kihakika Kenya tunakumbuka ama commemoration ya miaka 15 tangu tupate katiba, lakini sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tumepitia dhiki nyingi sana. Tunaona katiba ni kitabu tu kimeandikwa. Wale government actors, institution ambayo yafaa ilinde katiba wamepotea. Tumeona corruption imezidi, mambo ya devolution is not real, ukabila umeingia, nepotism. Kwa kifupi, kuna watu wana frustrate katiba, ingawa leo ni miaka 15 Bills of Right iko pale, lakini Wakenya kila regime ikiingia wanaua vijana, kila regime ikiingia maactivists wanashikwa, wanahangaishwa, wana collaborate mpaka na international countries kama vile Tanzania, kina Boniface Mwangi wakienda kule wanapeanwa na Wakenya, wanateswa, wengine wamebakwa, wengine wamepitia mateso ya ila mabili. Na hata sisi hapa Kenya watetezi wa haki za kibinadamu wakereketwa, tumefungwa jela, tumepigwa, tumepata shida, tuko kotini kila kukicha, polisi wanatumika vibaya.
Fupi, katiba imekufa. Kwa nini? Kitu ya kwanza, mtu ambaye wa kwanza alipinga hii katiba na akazunguka Kenya mzima akisema hii katiba ni mbaya ni huyu huyu rais, hata implement aje? Pili, serikali ama katiba ni karatasi tu. Mwenye kuifanya aipe maisha ama uhai ni mwanadamu ambaye amepewa position kwa ile position, kwa zile zinaitwa constitutional bodies, kwa sababu serikali ina run through constitutional bodies. Ya kwanza ni executive, ya pili ni parliament, ya tatu ni judiciary, alafu kuna zile constitutional commission kama IPOA, National Lands Commission, kuna Kenya National Commission of Human Rights. Ukiangalia vizuri sana, Rais William Samoei Ruto ameweka wale watu tunaita conformist, yani wale watu wake wa ndani ambao hawawezi kuactualize mambo ambayo katiba inatakana ifanye.
We are not ready for the task force. We are not ready for a panel. We are telling you, you know what needs to be done. When you took the bullet and silenced the voices of the young people who died since last year, June 25th, up to date, you came out and told us that it was not your government. Then we are asking you today, why unveil the task force and the commission which is going to do the inquiry, yet you told us that your government was not involved?